Ukiwa unanitazama kutoka hapa Uingereza, Marekani, Asia, Europe ama Afrika, nataka kukuletea salamu za Mungu kwa jina la Yesu. Amjamboni. Mimi naitwa Francis, mimi ni mkasisi wa kanisa la Kimethodisti hapa Northampton. Basi kitabu chetu ambao tunasoma siku ya leo kitatoka Ezekiel 37 verse 1 na nitasoma verse 3. Alafu nitasoma kitabu cha John chapter 11 verse 32 or 33. Mkono wa Mungu ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Mungu, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu naye pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katikati ule uwanda, nao tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Mifupa hii inaweza ishi, Mungu wajua wewe. Kitabu cha Yohana chapter 11 verse 3 inasema ya kwamba kwa Kizungu, and when Jesus saw Mary weeping and the Jews who had come along with her also weeping, he was deeply moved in spirit and he was very troubled. But in verse 2, when Mary reached the place where Jesus was and saw him, she fell at his feet and said, Lord, if you had been here, my brother could not have died. Look at that verse. Inasema ya kwamba kwanza alianguka chini miguu yake Yesu, alafu ndio akamshambulia na swali. World Health Organization inatuelezea ya kwamba 348,750 are currently affected with the coronavirus. 3,331,022 are in middle conditions. 17,728 in critical condition. 22,067 have died out of coronavirus. What is the storyline in Ezekiel and in the Gospel of John? The storyline is a sense of helplessness, a sense ya kuishiwa na imani. Situation ya Ezekiel aliyechukuliwa na Mungu akamuonyesha, akamtembeza, akamuonyesha hali ya dunia, mateso ambao ilikuwa na watu ambao walikufa. Kitabu cha Injili ya Yohana pia inaonyesha a situation ya hopelessness. Family iko hapa imefiwa, wako mazishi na wamezika mtu, Jesus ndiye anajitokeza. I respect journalists sana ambao hutembea duniani wakipiga picha mahali ambao watu wanateseka, wanakufa aidha kwa njaa, wanakufa aidha kwa vita, ama wanakufa aidha kwa maradhi. Kwa maana hao hupiga picha hizi ili watuletee katika njia ya runinga na magazeti na digital format. Na nafikiria kwamba kusudi ya hawa journalist ni ya kwamba waweze kuevoke emotions ya binadamu so that emotions hizo zi cause human being to respond, and of course government iweze kurespond, kanisa iweze kurespond kwa njia ya maombi na other form of relief programs. Na tunajua kwamba kuna organization pia urespond kwa haraka kwa ajili ya janga hiyo. Kwa hivyo journalists ni watu wa muhimu because they educate us, they let us know what is happening and what we can pray for and what we can take action. They educate us on the things that we need to do. But today, I want to bring a situation of Ezekiel, talking with God in a conversation.
Na anaonyeshwa situation na condition, na condition hiyo unaweza icontextualize wewe mwenyewe katika situation yako. We can contextualize kwa taifa zote ambao ziko na janga hili. Unaweza contextualize to the situation of countries in Asia, countries in Europe, countries in Africa and countries in America. Unaweza contextualize situation of dryness, situation of hopelessness, dry bone, is there a hope? Ezekiel jibu yake was a bit stunning and a bit so searching. Akasema, Mungu, ni swali ni nzuri, lakini sitaki kuattempt kujibu, kwa maana nikiattempt kujibu labda nitafanya makosa. Akasema, kweli God, hiyo swali ni nzuri, unaniuliza boni hizi zinaweza ishi. Na mara nyingine God anauliza sisi hizo countries ambao ziko affected na hiyo pandemic, je, kuna hope wataweza, watashinda? Na saa zingine tunasema ya kwamba hawa wameishiwa nguvu, hawa wataweza. Na zingine tunasikia journalists wengine wanatuambia hawa wanaenda kufa tu. Is there hope? God akaambia Ezekiel, nataka ufanye jambo moja, tabiria mifupa hii. Kazi ngumu, umepewa condition kubwa, na wewe nabii, wewe ni mhubiri, unaambiwa uitabirie. Ezekiel akasema, Mungu, kama umesema nitaitabiria. Ezekiel akaanza kutabiri na akapewa maneno na Mungu ambayo yatasema. Akasema pepo kutoka kaskazini na mashariki, pepo kutoka kusini, kusini kaskazini, upepo kutoka magharibi mashariki kuja. Upepo ikakuja vuu kama mpunga kubwa ikaingia ndani ya zile miili mifupa, kutakatokea sauti, sauti ya mifupa, ardhi ikaanza kutetemeka, mifupa ikaanza kutafutana na ikaanza kuingiana moja kwa mwingine, moja kwa mwingine, moja kwa mwingine, zinaingiana, zinaingiana. It's like God anaregather the remnant of his children. Mungu akamwambia bado hujafanya chochote. Akasema tabiri tena. Isaya akatabiri akasema, Roho wa Mungu shuka. Roho wa Mungu akashuka akaingia kwa hizo mifupa. Hizo mifupa, nyama ikakuja, ngozi ikaingia, pumzi ikaingia. Kasimama moja kwa mwingine, moja kwa mwingine, moja kwa mwingine, moja kwa mwingine, moja kwa mwingine. Lo, ni kama horror movie ambao tunaona katika Netflix ama katika Hollywood movie. I wish kama ungekuwa hapa, majournalist angekuwa hapa, angetaka kujua what is the next scene. Quite terrifying. I would want to be there, or I could have wanted to be there. Lo, maajabu yale Mungu ambayo anaweza sema, anaweza fanya. Tumwamini Mwenyezi Mungu. Mary, a situation ambao which was very great situation, pia akauliza Yesu, Lazaro alikuwanga rafiki yako, mliendanga naye na huduma, ulimtuma pali hii na pali ingine, alifanyia wewe kazi, aligojeka, hatukukuona. Sahi kusema kweli, Yesu unaenda wapi? Kitu ya kwanza Mary alifanya, alianguka kwa miguu zake. Kwanza ali acknowledge God, ya kwamba God alikuwa, Jesus alikuwa God in the flesh. Ali acknowledge divinity, akateremka chini na kuanza kumwabudu. I think hata kama tutauliza Mungu maswali, the first thing we must learn to worship God. We must learn to appreciate God. Tumshukuruni Mungu alafu tumuulizeni maswali baadaye. Jesus akujua kwa in the mind ya kwamba he is never late. Mary was justified to ask Jesus that question. Ni kama mtu familia ikuulize, wewe mchungaji ikuulize, wakati mtu wetu aligojeka hakukuja kumtembelea hospitali au kupiga hata simu, sahii amekufa, tunakuona hapa kweli? Is that nice? Jesus wakati aliuliza swali alihuzunika ndani yake. Na wachungaji pia tunapoulizwa maswali kama hayo, kwa ajili tuko na shughuli nyingi, tunahuzunikanga. We don't give up. Jesus didn't give up because amechallengiwa hiyo swali na Mary akusema Enda huko. Alisema tafadhali naweza muona. Hata sisi wachungaji, even if you are challenged like that, it's like people don't want to see you. You can still say, can I pray about the situation? You never know. The last minute, God is there. God akaenda akaambia, iko wapi? Twende njue. Akaita Lazaro, akamuita kwa maombi. Lazaro akaamka, amefungwa. Akasema mfungueni, mfungueni, mwekeni huru. Nasikia kwamba the Spirit of God anasema wekeni watu wangu huru. Hii ndio kama wanaomba makanisani, sasa hii ndio wanaweza omba vizuri, wawekeni huru. Kama kuna system ambao zinawazuia wasinitafute zaidi, wawekeni huru. Na I think hii format ambao tumepewa ya kufikia watu mahali uliko, wahubiri kuangalia na kujiandaa katika ujumbe ambao wameombea. God ana set kanisa yake free. God bless us. Let us pray. Lord, hear our prayers. Amen. See you next time, and please don't forget to subscribe to this video, and I hope to see you very soon. God bless you. I want to hear your comment and your feedback. Please don't forget to send a message to me or inbox me on what you think of what we are doing to reach out and minister to the people across the world. Baraka za Mungu ziwe pamoja na kila mmoja wenu kwa jina la Yesu.